Naam, mtazamaji, ndipo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba jeshi la anga la Ukraine linasema kuwa Urusi ilirusha kombora la masafa marefu ICBM kutoka eneo la Astrakhan wakati wa shambulizi mapema Alhamisi asubuhi. Jeshi la anga linasema shambulio hilo lililenga Dnipro kwa aina mbalimbali za makombora. Hii ni mara ya kwanza kwa Urusi kutumia ICBM kuelekea Ukraine wakati wa mzozo huo. Makombora hayo yana uwezo wa kusafiri maelfu ya kilomita. Jeshi la Ukraine pia linasema kuwa lilidungua makombora 6 ya KH-101 wakati wa shambulio hilo. Haya yanajiri siku chache tu baada ya Washington kuipa Ukraine idhini ya kutumia makombora ya masafa marefu kama vile ATACMS ambayo Ukraine iliripotiwa kutumia mapema wiki hii kulenga kambi za kijeshi za Urusi. Lakini wakati Ukraine ikisema kuwa Urusi ilirusha kombora la masafa marefu ICBM, kwa upande wake msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alikataa kutoa maoni yake kuhusu ripoti kwamba Urusi imerusha kombora la Intercontinental Ballistic Missile huko Ukraine asubuhi siku ya Alhamisi. Taarifa rasmi ya Wizara ya Ulinzi pia haikutoa taarifa kuhusu shambulio hilo. Makombora ya ballistics yana uwezo wa kusafiri maelfu ya kilomita kutoka eneo yanakorushwa. Kuna aina nne za makombora ya ballistic, yakiwemo yale ya masafa mafupi, masafa ya kati na masafa marefu. Makombora ya ballistics ya kimaabara ICBMs, kitengo chenye masafa marefu zaidi, yanaweza kusafiri zaidi ya kilomita 5500, sawa na maili 3418. Hiyo inamaanisha kuwa ICBM zinaweza kulenga shabaha karibu popote ulimwenguni. ICBM zinaweza kusafirisha silaha za kawaida, lakini pia kubeba vichwa vya nyuklia, huendeshwa na roketi mwanzoni na kisha kufuata njia isiyo na nguvu kuelekea malengo yao. Makombora ya ballistics ni tofauti na makombora ya kusafiri ambayo husafiri kwa kutumia injini za ndege kama zile zinazotumiwa kuwasha ndege. Makombora ya cruise kama vile makombora ya Storm Shadow yanayotolewa na Uingereza kwa Ukraine yaliyorushwa nchini Urusi Jumatano iliyopita yanasafiri umbali mfupi, lakini yanaweza kuelekezwa kwa mikono kuelekea shabaha yao. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.